Yaani ukishinda unapata stress.
Sana.
Eh? Unajisikiaje leo?
Yani furaha imezidi mpaka napata stress.
Ah, furaha imezidi mpaka unapata stress.
Yeah. Napata stress.
Stress. Kitu gani hasa leo kimekufurahisha zaidi?
Kimenifurahisha wanangu wamecheza, wamefunga, nimefurahi. Ndio kilichonifurahisha, nimefunga magoli 3 bila. Furaha kibao. Yaani nimefurahi mpaka nimefurahi tena. Furaha mfululu.
Mfululu.
Yeah.
Bwana, leo umeshinda goli 3, lakini mwamuzi wa leo wewe amekufurahisha kwa kiasi gani?
Mwamuzi wa leo kwa kweli nimefurahika naye, sio kama yule mbwa Kayoko yule.
Sio kama nani?
Yule mbwa Kayoko.
Kayoko kafanya nini wana Simba Kayoko?
Anajua alichotufanya.
Kafanya nini?
Jamani, kwa kweli mimi leo nimefurahi.
Ndio.
Mpira mzuri.
Ndio.
Yaani hapa narudi nyumbani, sina mawazo, sina stress, sina chochote.
Ndio.
Kwa kweli leo nimefurahi, wanangu wamenifurahisha, wamecheza mpira vizuri. Yaani mpaka wamenitia burudani ndani ya roho. Kwa kusema mengi sina, ila nina furaha kibao na leo nitalala vizuri tu.
Mchezaji gani leo kwa kufurahisha zaidi?
Wote waliofunga wamenifurahisha na wachezaji wasiofunga wote wamenifurahisha kwa sababu leo walikuwa wanacheza vizuri.
Kuna watu wanasema oh, Simba ina kikosi kipana. Leo tumeona wachezaji wengi wale wakianzia bench.
Sasa baba, kwani maneno yanaishaga? Maneno kila siku. Leo hii tumefunga tu, watasema tu maneno tumebebwa, watasema tu maneno tumewanga. Yaani kila maneno yatasemeka, lakini mimi ninachokwambia ninaisifu tu wanangu leo wamecheza vizuri, wamefunga na mimi mwenyewe wamenifurahisha leo. Narudi nyumbani sina stress, naenda kulala usingizi mzuri, maneno hakuna wala kusemwa njiani hakuna baba.
Kwani unasemwa njiani?
Ukifungwa unasemwa.
Nani anakusema?
Wapo watu wanaonisema, huyo kafungwa sijui nini.
Wanakuzomea.
Lakini leo narudi na raha kibao.
Wewe unaenda kuwasema wewe.
Sawa,
Siwasemi ila wao sasa wataona aibu kunisema.
kesho mtani wako anacheza, unampa salamu gani?
Nampa salamu acheze salama.
Acheze salama, una kinyongo.
Aka.
Ah, maboko
Acheze salama, yeye si ndio bingwa.
Mama, labda tu nikwambie. Mama, ngoja nikwambie. Simba inatupa raha, Simba inaburudisha. Simba ndo chuo cha raha kinachotufaidisha. Simba haina karaha inayotukerekesha. Simba ya kocha Fadlu yani inatupa raha. Limechezwa pira biriani tumekula na tumeshiba. Na Mungu kapigikeni kama kipigo cha baba.
Bwana, unaona burudani mpaka ukaona bora utunge mashairi.
Baba katoa shairi mwanangu, shairi zuri.
Bora nitunge mashairi. Nimeona bora nitunge sana.
Zuri sana baba, hongera hongera hongera.
Sana sana, labda tuniseme.
Kama naona upande wa huku kuna mtunzi mashairi, upande wa huku kuna mtunzi mashairi.
Yupo. Kama ubaya ubwela tayari tushauonyesha, na Mungu ameshalala goli tatu za watosha. Hii Simba ni balaa tena inaburudisha, na Mungu kala goli tatu na ushindi tumeupata. Limepigwa mpira biriani tumekula na tumeshiba, na Mungu kapigikeni kama kipigo cha baba. Hii Simba iacheni yazidi tupa mahaba, na Mungu kala goli tatu na ushindi tumeupata. Tuliinua mikono kwa Mola wetu jalia, akaiona mikono dua ametujalia.
Peleka peleka moto.
Ushindi tumepata mno, sasa tunashangilia. Mungu kakubali dua, ushindi tumeupata.
Ah? Bwana, kipi hasa ambacho kimekufurahisha katika mchezo wa leo?
Nimefurahi sana kumuona Debora Fernandez, lakini pia nimefurahi sana kumuona Shomari Kapombe akipiga goli. Beki kama beki anapiga goli.
Tumeona katika baada ya dabi malalamiko makubwa yalikuwa ni mwamuzi. Leo kwa namna gani mwamuzi amekufurahisha katika mchezo wa leo?
Swala la uamuzi hili halijazungumziwa kwenye dabi tu ya Simba na Yanga. Hili waamuzi wanafanya makosa katika michezo mingi, na kila mchezo unaochezwa lazima waamuzi wazungumziwe. Kwa hiyo swala la waamuzi bado wanabidi wajirekebishe, wanafanya makosa mengi sana.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kudra Mshairi.
Kudra Mshairi.
Mshairi.
Huko kuna unamfahamu Famau?
Namfahamu sana Fumau. Fumau ni mwanangu sana, namfahamu sana.
Mwanao? Sasa naona kuna bato inaongezeka sasa.
Inaongezeka. Fumau mwanangu.
Unaona kabisa unakwenda kumchallenge.
Naenda kumchana mwenyewe ananijua. Mwenyewe ananijua.
Kumbe ndo ticha yake.
Huyu ndo mwalimu wake sasa.
Ananijua.
Wewe mwalimu wake unamfahamu Famau?
Huyu ndo mwalimu wake, huyu ndugu yangu ndo mwalimu
Ananijua.
Sasa mlimficha wapi mwalimu huyu, mwalimu wa Famau?
wake. Huyu alikuwa anamficha kutokana na mawe atakawe juu, huyu bwana asionekane.
Kabisa.
Sasa huyu bwana akanitafuta akamwambia, ndugu yangu na mazingira haya haya, nikamwambia tuondoke ukaonesha kipaji chako. Na leo kweli amekuja hapa anaonesha kipaji chake na ana kipaji kweli kweli.
Ana madini kweli kweli, ni mtu wa maana kweli kweli. Sio mtu wa masiala.
Unaamini kwamba anakwenda kuongeza kitu katika swala zima la ushabiki upande wa Simba?
Sio kuongeza kitu. Huyu nikwambia ni mtu wa maana kweli kweli na ni mtu muhimu. Kwa sababu ana vitu, mimi ndio nakaa naye karibu, ana vitu vingi sana. Yeah.
Wewe mchezo wa leo matokeo leo umeyapokeaje?
Matokeo leo nimepokea kwa furaha. Furaha mzuri sana kwa sababu goli 3 na pointi 3. Ila kwa mimi binafsi naomba viongozi na benchi ya ufundi walifanyie kazi swala hili. Wachezaji wakipata goli huwa wanalizika. Yaani kitendo cha kupata goli tu tayari miili yao inapooza. Nataka yani mchezaji akipata goli, mpinzani na defense, tafuta namna ya kufungua mpinzani, isiwe pasi nyingi sana zitakuwa nyuma. Tunapoteza muda. Mpinzani ukishaona mpinzani kashalegea, ana defense, mpelekee moto hata kama umeshinda goli 10. Sogeza moto kweli kweli. Yaani usifanye masiala, kwa sababu ukifanya masiala mwisho wa siku anaamka kama shinda goli 2 au 1, anachomoa ndo kama kosi yale. Anachomoa dakika, ukiangalia dakika 90 dakika ngapi, mpira umekwisha, tunatoka hapa patulo.
Sawa sawa. Shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja.
Sawa sawa.
Pamoja sana.